Hakika katika sira, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min almawaqifi, kuna miongoni mwa mambo ya kusimama nayo, ma yuakidu hadha al-amra, mambo ambayo yanapeana nguvu kwa jambo hili, amru salamati alqulubi, jambo ambalo kwamba la kufanya nyoyo ziweze kuwa safi na salama, wa taharatiha, na kusafishika nyoyo hizo, min alghilli walbaghdha, kutokamana na chuki na kinyongo. Hina stadhanahu malakul jibal, wakati alipokuja kuomba ruhusa malaika wa majabal, an yutbika alakhshabaini, katika kuyakutanisha majabali mawili. Wahuma jabalani adhimani bimakkata, nayo ni majabali mawili ambayo makubwa yako katika mji wa Makka. Hina kadhabuhu, wakati walipomkadhibisha Mtume, wa hina nasabuhu aladaa, na pindi walipoamua kumdhihirishia uadui bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda Taif kwa lengo la kuomba nusra baada ya watu wa Makka kumkataa, watu wa Taif waliweza kuwatuma watoto wao wakiwa na mawe, wakaweza kumchapa Mtume sallallahu alayhi wasallam mawe, na ikiwa Mtume anayakinga mawe yale, na akiwa na zaidi akiwa anayakinga na kuzuia mawe yale yasimfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anatiririka damu mpaka kwenye miguu yake, wakati kama huo ndipo alipokuja malaika huyu wa majabali akiomba ruhusa na idhini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama aweze kumpa ruhusa majabali mawili yakutane, watu wa Taifu wakiwa katikati, wasagwe kama mfano wa nyama ile ya kusaga. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameombwa ombi hilo na malaika huyu wa majabali, alifanya nini na alisema nini? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, wakad imtalaa qalbuhu taharatan, na ukiwa umejaa moyo wake usafi, wasalima min alghilli walbaghdha, na umesalimika kutokamana na chuki na kinyongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bal arju, bali natarajia, an yukhrija Allahu, atoe Mwenyezi Mungu, min aslabihim, kutokamana na migongo yao watu hawa, man ya'budu Allaha wahdah, yule ambaye atakuja kumwabudu Allah peke yake, la yushriku bihi shay'a, asiweze kumshirikisha Allah na chochote. Hadha huwa Rasulullah, anatufundisha taharatul qalbi, usafi wa moyo. Leo mathalan, binadamu aliyekuzidi nguvu amekuja akakusambaratisha, akakudhalilisha, akakuchapa kichapo cha kisawa sawa mpaka ukashindwa kujitetea. Akaja mtu mwenye uwezo na nguvu zake akakwambia, nieleze, nipe ruhusa, nimfanye nini aliyekufanya kitendo hichi? Mimi na wewe tujiangalie, wakati huo tungekuwa upande gani? Tungekuwa katika hali gani? Tungekuwa katika muamko gani juu ya kutaka msaada wa aina ile? Lakini Mtume aliangalia mbele, hakuangalia chini. Akasema, natarajia watatoka kwenye migongo yao watu ambao kwamba watakuja kumwamini Allah na kumwabudu Allah na wasimshirikishe kwa kitu chochote. Maneno ambayo kwamba niliyoyasoma, nenda kwenye Sahihi Muslim utayapata kwa nambari 1795. Imamu Bukhari kayapokea kwa nambari 3231. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 5141. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim.